Mawqiful imam, sehemu ya kusimama imamu, wal maamuma, na maamuma. Istihbabu, inapendezeshwa ukufu lwahidi, asimame mtu mmoja, an yamini limam, kuliani kwa imamu. Ikiwa maamuma ni mmoja, basi inapendezeshwa asimame kuliani kwa imamu. Istihbabu, inapendezeshwa ukufu lwahidi, kusimama mtu mmoja, an yamini limami, kuliani kwa imamu, wal ithnaini, na wawili, fasaida, na kwenda mbele au kuzidi hapo, wao watasimama khalfahu, nyuma ya imamu. Tulisema katika somo lililopita hii suala la kusimama mtu mmoja kuliani kwa imamu, kwamba wengi wetu tumefahamu kwamba kuliani kwa imamu anasimama upande wa kulia, lakini kwa nyuma kidogo. Lakini maulama wengine wameona kwamba kwa mujibu wa riwaya ilivyokuja, mmoja sio asimame nyuma, anasimama kuliani, kwa maana sawa sawa na imamu mwenyewe. Imamu ndio kuliani, sio nyuma ya kuliani, ni kuliani. Maana yake kuliani imamu huyu, kuliani ni hapa, asizidi yeye mbele, awe sawa sawa. Wengine wakaona awe nyuma kidogo, nafahamika sijui. Ama wawili kwenda mbele wasimame nyuma ya imamu. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Jabiri qala, kwa hadithi ya Jabir amesema, kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisimama Mtume rehma na amani juu yake, liyusallia, kutaka kuswali. Fajiitu, nikaja mimi, Jabir asema, fakumtu an yasarihi, nikasimama kushotoni kwake. Mtume anasali usiku, asema akaja yeye akasimama kushotoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha biyadi, akanikamata mkono wangu. Fa adarani, akanizungurusha huko nyuma. Hata akamani, mpaka akanisimamisha mimi, an yaminihi, kuliani kwake. Kamtoa huko kushotoni, akamzunguka hivi, kamzungurusha, akamweka kuliani kwake. Sawa, ushahidi kwamba anasimama kuliani. Thumma jaa Jabir, kisha akaja Jabir. Sawa. Thumma jaa Jabir bin Sakhri, kisha akaja Jabiri mtoto wa Sakhri. Fakama an yasari Rasulillah, alipokuja yeye akasimama kushotoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha biaidina, akatushika mikono yetu. Maana kamshika huyu na huyu wa kuliani, kawakamata. Na hii dalili inaonekana kwamba walikuwa kwa sawa sawa, eh? Maana kama wako nyuma kidogo kidogo atawapata, lakini shida kidogo. Tuko pamoja? Sema akashika mikono yetu jamia, kwa pamoja. Fadafa'ana, akatusukuma, hata akama na khalfahu, mpaka akatusimamisha nyuma yake. Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba mmoja atakiwa asimame kuliani kwa imamu. Ndiyo maana yule alipokuja mmoja, yeye alisimama kushotoni, Mtume alimshika mkono akamvuta kwa nyuma akamweka kulia. Alipokuja mwenzake naye kakaa kushoto, kwa maana imamu alikuwa katikati, kama vile safu ya kina mama. Sema akatushika sote wawili akatusukuma nyuma huku akatuweka nyuma yake, kuonyesha kwamba wawili kwenda mbele watakiwa wawe nyuma, lakini mmoja akae wapi? Kuliani kwa imamu. Hadithi rawahu Muslim wa Abu Daudi, imepokewa na Imam Muslim na Imam Abu Daudi. Wa idha hadarat almar'atu aljamaa, na akihudhuria mwanamke katika sala ya jamaa, yeye wakafat wahdaha, atasimama peke yake, khalfa rijali, nyuma ya wanaume, wala tasufu ma'ahum, hatopanga safu pamoja na wanaume. Tumeona mmoja kuliani, wawili nyuma ya imamu. Sasa weshakuja wawili na kwenda mbele wako nyuma ya imamu, Akatokea mwanamke naye kuja kuswali jamaa ile, atapanga nyuma peke yake, hatopanga safu pamoja na wanaume. Kwa nini? Wala tasufu maahum, hatopanga safu nao. Fa in khalafat, yeye hata kama akikaa huko nyuma mwanamke peke yake safu, sahat salatuha, itasihi sala yake inda aljamhuri, kwa upande wa maulamaa waliokuwa wengi. Kwa mwanamme kuna khilafu za maulamaa kwamba mwanamme akikaa kwenye safu peke yake nyuma, kuna riwaya zimekuja kwamba sala yake haisihi. Mtume kasema la salata limunfaridi khalfa safi, hana sala kwa yule mwenye kuswali peke yake nyuma ya safu. Akasema ima we ukija uko peke yako nyuma, ima uingie kwenye safu, ima ishtaratta rajulan, ima jivutie mtu waku akuunge, usiwe kwenye safu peke yako. Mwanamme safu peke yako kwenye jamaa, sala yako ina wasiwasi kukubalika. Lakini kwa mwanamke asema itakubalika kwa mujibu wa jamhuri la ulama, hatopanga safu pamoja na wanaume eti kwa sababu yuko peke yake. Fa in khalafat, kama atabakia nyuma mwanamke, sahat salatuha inda jamhuri, itasihi sala yake kwa upande wa maulama wengi. Qala Anas, amesema Anas, sallaitu ana, niliswali mimi, wa yatimun, na yatima mmoja, fi baitina, nyumbani kwetu, khalfa nabii sallallahu alaihi wasallam, tuliswali nyuma ya mtume kwa sababu wako wawili, wa ummi, na mama yangu mimi akiitwa Ummu Sulaimi, mama Sulaimi huyo, khalfana, akawa nyuma yetu sisi, hakukaa pamoja na wao, kakaa nyuma yetu. Wa fi lafdhi, katika lafdhi nyingine imekuja fasufiftu ana, nikapangwa safu mimi, waliyatimu, na yatima mmoja wa kiume, khalfahu, tukapangwa nyuma ya mtume, walajuzu, na huyu mzee wa kike, min waraina, akawekwa nyumani kwetu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Bukhari na Muslim. Tupo jamani? Sisi kwetu haya watu wakifanya sala kama itakuwa ni shida kidogo, watu watahisi kama swala haikubaliki. Mimi naona hata hasa huku kwetu Zanzibar sunna hii naona tumeiacha kweli kweli. Mimi si hujui msikiti, si hujui, sisemi hakuna, si hujui msikiti unaoswali hivi, wakaweko wanaume mbele wakubwa, alafu nyuma kukawa na safu za nani, za kina mama, labda siku zaidi uwanjani. Lakini misikiti yote ndo kama hivi, wanaume huku, wanawake wampigia kuta huko, ndo wako huko, si ndio? Na kama hawako ubavuni, wako nyuma pia kuna kuta kuliko kama hilo. Haya ndio tulivyoyakuta na sisi tuwafanyayo, wajadna alaiha abaana kadhalika yafalun. Na ukija ukisema jamaa tusifanye hivi, watu watasema atanhana ma kana yaabudu abaana, au sio? Unatukataza bwana mkubwa, tuliowakuta wakiabudia wazee wetu wakifanyia, walikuwa hawajui. Ulikuwa na mashehe, utajajua majina ya mashehe, alikuweko shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani. Yani sisi tunachokiona ni ufundi, tunapenda kutia ufundi katika mambo yetu ya ibada, ufundi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni fundi zaidi kutupita sisi, lakini hakuona kwamba kuna ufundi huo. Tuna visababu vyetu, eti kwa sababu sisi zama zetu fitna nyingi, sijui wanaume wapenda sana wanawake. Jamani, toka zamani wapo watu kama hao, fi kulubihim maradhi, wapo. Na ndio maana aya zikaja zikasema, zikawataka wanawake wachuni sauti zao, wala tahdhana bilqauli, Kaambiwa wasinyenyekeze, wasifanye nyembamba laini sauti zao mbele za wanaume, fayatma alladhi fi qalbihi marad. Walikuwa kwenye maradhi hata wakati huo, lakini kwenye msikiti ilikuwa wanawake hakuna sehemu mbali ya wanawake, wao ni nyuma tu kule kule. Lakini sie leo tuwafanya tubutubu, kila kitu kwao tubutubu. Hata tukisema tuweke muhadhara mathalan, basi wao watafungiwa huko nyuma, hawaoni chochote.
Kisa nini? Sababu nini? Sababu wanaume bwana, wanawake fitna, fitna. Hiyo fitna tokea zamani ni fitna kweli, wanawake fitna, lakini iliyekuwa hivyo kwenye sala hakuna kiziwizi baina ya wanaume na wanawake, ila kiziwiziwizi chao ni watoto wadogo. Tupo jamani? Kwa ufundi wetu huu tunaofanya leo, twawapa shida sana katika ibada. Twawapa shida sana katika ibada, wakati wengine tunawaharibia mpaka ibada zao, hawatuoni. Wewe ukitaka sijidu sijida tilawa hawakuoni, kushakwenda chini yeye kasika Allahu Akbar, yuko rukuuni, yajua hiyo ni rukuu, si ndio? Akisikia Allahu Akbar anajua hiyo si hiyo nini rukuu, kumbe wewe nda sijida sijida tilawa. Sasa kisha kwenda rukuu, alafu anakusikia tena mtu anapiga kiraa tena, yeye anachanganyikiwa, hajui afanyeje. Lakini kama pahala kama hapa hachanganyikiwi, sababu anaona kwamba watu wale wamekwenda sijida na atakwenda sijida. Lakini huko ndani huko jamani, huko wajua nini huko? Sijasema jamani uvunjwe msikiti eh? Sijasema hivyo. Lakini hiyo ndio hali ilivyo. Haya ni mazoea tumeyakuta toka wazee wetu, wajadna alaiha abaana. Lakini katika zama za Mtume na salafu na salih, wanawake msikitini wako live bila chenga, wanasema vijana, bila chenga. Wanaume watu wazima, watoto nyuma ya watoto wanakuwa wao. Kwa kifanikana kwa chochote wakiona na wao. Naam. Anasema hadithi rahu al-Bukhari wa Muslim. Pili, istihbabu uqufu al-imamu muqabilan liwasati safi. Istihbabu inapendezeshwa uqufu al-imam, kusimama imamu, muqabilan sawasawa, liwasati safi, na katikati ya safu. Istihbabu inapendezeshwa uqufu al-imam, kusimama imamu, muqabilan sawasawa, liwasati, katikati, safi ya safu, ile safu pale katikati ya safu, yeye ndo asimame usawa ule. Tena waqaruba ulil ahlam, na wawe karibu na yeye wale ulil ahlami, wenye akili waliokushabaleghe. Ahlami wale waliokushabaleghe ndio wawe karibu nake, ndio wawe mbele. Wanuha, na wenye akili, sio waliobaleghe tu, waliobaleghe na wenye akili ndio wawe karibu na imam. Manake safu ya kwanza hivi wale ndio wawe karibu na imam. Ulil ahlam ambao walishabaleghe, wanuha, na wenye akili, minhu, miongoni mwa hao maamuma. Kwa ushahidi li hadithi Abi Huraira, kwa ushahidi wa hadithi Abu Huraira, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, ikamtume kasema, wasitul imama, muwekeni katikati imamu. Wasitul imama, muwekeni katikati imamu, wasuddul khalal, na mzibe mianya. Wasuddul khalal, na mzibe mianya. Kwa hiyo wanapokuja watu kupanga safu, amri ya Mtume wasitul imama, muwekeni katikati imamu. Unatakiwa unapokuja swala ishaanza uangalie safu ilivyopangwa. Ule ukiona safu imezidi kulia, basi wewe usiende na wewe kupanga kulia ikawa berobero. Wewe nenda kajaze kushoto. Ukikuta kushoto ishakaa sawa, nenda kulia. Ipangwe hivyo, sio ipangwe upande mmoja mpaka ishajaa upande mmoja huko hakuna kitu, haitakiwi hivyo. Imamu awe kati na kati. Kwa hiyo unapokuja wewe uangalie safu imezidi wapi, kule ilikozidi wewe ukapange upande mwingine kuiweka safu sawa sawa, na wala usije ukaanzisha kupanga safu wakati ya mbele haijajaa. Wasaddul khalal, tuzibe mianya zile nafasi kwamba hapa kuna mwanya uzibe. Safu haitaki kuwa na mianya, watu wanatakiwa wakamatane hivi. Suddul khalal, zibeni mianya. Hadithi rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi.
Wasakata anhu, na Imamu Abu Daudi akainyamazia, kwa maana hakusema kuwa ni sahihi wala dhaifu. Huwa yeye wal Mundhiri, na Imamu Mundhiri wameinyamazia. Wa an ibn Mas'udi, kutoka kwa Abdullah bin Mas'udi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ikamtume kasema, liyalini, wanisogelee mimi, minkum, miongoni mwenu, ulul ahlami, wale waliokushapata baleghe, wanuha, na wenye akili. Hawa ndio wasogelee, wawe karibu na, yani ndio safu za mbele. Liyalini, wanikurubie au wanisogelee mimi, minkum, katika nyinyi, ulul ahlami, wale waliokusha baleghe, wanuha, na wenye akili, kwa maana ya watu wazima ndio wawe mbele huko. Thumma alladhina yalunahum, kisha watafuatia wale wanawafuatia wao, kwa maana huko mbele watu wazima, hapo katikati kuja vijana vijana, huko mbele kila tukaenda mbele wanakuja wale watoto watoto. Thumma alladhina yalunahum, kisha watafuata wale wanaofuata wao. Wa iyyakum, tahadharini sana, wa haishati laswaki, kufanya zogo la sokoni. Wa iyyakum, tahadharini sana, wa haishati laswaki, na zogo la sokoni, yani ikawa vurugu vurugu sokoni, watu hawana mpangilio, wamekaa kaa tu, huyu kakaa hivi, huyu kakaa hivi, zogo, huyu apiga kelele. Hili jambo hili msikitini halitakiwi. Haishati laswaki, kati ya namba 3 anasema haishati laswaki, yani ikhtilati laswati, ule mchanganyiko wa sauti, huyu kasema, huyu kasema, huyu kasema, msikitini hakitakiwi hicho. Sokoni ndio kila mmoja anapiga kelele, huyu anasema hili, huyu anapata na samaki, huyu apata na batata, huyu apata na vitunguu, kila mmoja huyu na ana so, wapi msikitini. Wa iyyakum wa haishati laswaki, yani ikhtilati laswati, kama yakau fil aswaki, kama vile inavyotokea katika masoko, isiwe hivyo msikitini. Kwa hiyo wa iyyakum wa haishati laswaki, tahadharini na zogo la sokoni lisiweko msikitini. Hadithi hiyo rawahu Ahmad wa Muslim, imepokewa na Imamu Ahmad na Muslim, wa Abu Daudi wa Tirmidhi, na Abu Daudi na Imamu Tirmidhi. Wa an Anas kala, kutoka kwa Anas amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yuhibbu, alikuwa anapenda, an yalihi almuhajiruna, moyoni mwake alikuwa anapenda wamfuatie yeye wale muhajira, ndio wawe nyuma pale anaposwali. Alikuwa roho yake hasa anapenda pale nyuma yake, an yalihi almuhajirin, wamfuate nani? Muhajirina, sio wa hapa eh? Muhajirina ndio wawe nyuma yake yeye, alikuwa anapenda hivyo. Wal ansar, muhajirina na ansari ndio waweko hapo mbele. Kwa nini? Liakhudhu anhu, ili wapate kuiga kwake. Liakhudhu anhu, ili wapate kuiga kwake. Utakapokuwa hapa, kwa sababu ndio unaona vizuri imamu anavyoswali, upate kuiga. Tuko pamoja? Hadithi rawahu Ahmad, imepokea na Imamu Ahmad wa Abu Daudi na Abu Daudi. Wal hikmatu fi takdimi haulai, na hikma iliyopo katika kutangulizwa hawa, wakatakiwa wao ndio wawe mbele, muhajira ansar. Kwa nini? Liyakhudhu, hikma ni kwamba liyakhudhu anil imam, ili wapate kumuiga imamu. Liyakhudhu anil imam, ili hikma ya kwanza wapate kumuiga imamu. Wayaqumu bitanbihihi, na pia wao ndio watasimamia suala la kumzindua imamu ikitokea. Saa nyingine imamu anasahau kitu, anatakiwa kuzinduliwa. Hawa wa hapa ndio watamzindua. Si vizuri kwamba azinduliwe kule nyuma, hapo waliokaa wote hawajui kumzindua imamu. Kwa hiyo wawepo wale muhajiri ansar, lengo ni kwamba wapate kumuiga swala yake, waijue anaswalije, lakini pia waliyakumu, wasipate kusimamia bitanbihihi, kumtanabahisha, idha akhtaa, pale anapokosea. Lakini pia wayastakhlifa minhum, apate kuwaeka makaimu wao, idha ihtaja ila istikhlafi, ikihitajika kuwekwa khalifa. Tulisoma juzi, nakumbuka masuala istikhlafi. Saa nyingine imamu Imamu anaharibikiwa, inabidi aliyopo nyuma anavutwa mkono kukaa yeye imamu wa rizavu wanasema. Kwa alikuwa anapenda hawa ndio waweko nyuma yake Muhajirin Ansari, kwa sababu wapate kuiga sala yake, lakini pia wapate kusimamia kumzindua akisahau, akikosea, lakini pia apate makaimu wa kuwakaimisha uimamu ikihitajika kuwe kwa khalifa. Tuko pamoja? Mauqifu subyani wan nisaa min arrijal, sehemu ya kusimama watoto, asubian, sehemu ya kusimama watoto, wanisa na wanawake, min arrijali, kutokana na wanaume. Watakiwa wasimame vipi watoto na wanawake na wanaume? Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yaj'alu rijala qudama alghilman, akiwaeka rijala wanaume, yani watu wazima wale, anaweka qudama alghilmani, mbele ya watoto. Watu wazima wa kiume wanawekwa mbele ya watoto, manake imamu mbele, nyuma ya imamu ni hawa watu wazima, alafu nyuma ya watu wazima watoto. Kwa hiyo watu wazima wanakuwa mbele ya watoto. Tuko pamoja? Wal ghilmana khalfahum, hawa watoto wanakuwa nyuma ya hawa watu wazima. Wanisaa, na wanawake, khalfal ghilman, watakiwa wawe nyuma ya watoto, nyuma ya watoto, si wako ubavuni kwetu. Tuko pamoja? Katia namba hapo chini naiona. Anasema hii ni pale watakapokuwa wengi, Lakini wa idha kana sabiu wahid, mtoto akiwa mmoja, kwamba wamekuwa watu wazima lakini mtoto yuko mmoja tu, je, ndio tutamwacha peke yake nyuma? Anasema dakhala ma'a rijali fi safi, hatutamwacha peke yake akacheza mdundiko, tutamuingiza pamoja na watu wazima mle kwenye safu. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi. Warawa aljamaa, wamepokea kundi la maulama illa al-Bukhari, isipokuwa Bukhari. Hadithi an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, khairu sufufi rijali awwaluha, safu bora kwa wanaume ni ile ya mbele. Safu bora kwa wanaume ni ile ya mbele. Manake hii hapa mbele ndio safu bora, lakini watu ndio wanayoikimbia. Yaani maajabu, Ibilisi ana nguvu kweli. Sehemu zile za kheri zile, basi Waislamu wakimbia kukaa mbele, lakini kuna sehemu zote wanapenda umbele. Mtu akaenda hospitali kama kachelewa atakaa kae mwanzo, si ndio? Apate ende kwa daktari mwanzo, yuko tayari hata ahonge, lakini awe yeye mwanzo mbele. Na sehemu nyingine za huduma mbalimbali atapenda yeye awepo mbele. Msikitini tu basi unakuta hata tayari wakati wa kukimisha kimiwa, basi anasimama pale, wakati safu ya mbele haijajaa, lazima apate nyuma. Kwa hiyo khairu sufufi rijali, safu bora ya wanaume, awaluha, ni ile ya kwanza, wa sharruha, na safu mbaya, akhiruha, ni ile ya nyuma. Kwa wanaume ile ya nyuma ile ndo mbaya. Lakini wa khairu sufufi nisai, safu bora kwa wanawake, akhiruha, ni ile ya nyuma yao kabisa. Wa sharruha, na safu mbaya kwa wanawake, awaluha, ile ya mbele. Kwa wanaume safu bora ya mbele, mbaya ni ile ya nyuma. Kwa wanawake safu bora ni ya nyuma kwao, ya mbaya ni ile ya mbele. Kwa nini? Wa innama kana khairu sufufi nisa, na hakika si vinginevyo imekuwa safu bora kwa kina mama ni akhiruha, ni ile ya mwisho. Kwa nini? Lima fi dhalika, kutokana na yaliyomo kwenye safu hiyo, minal bu'di, kuna ule umbali, an mukhalatati rijali, na kuchanganyika na wanaume.
Ile ya nyuma yao ile iko mbali na kuchanganyika na nani? Na wanaume, ndio maana ikawa bora. Bikhilafi alwuqufi fi safi alawwal, tofauti na kusimama ile safu ya mwanzo. Safu ya mwanzo ya wanawake, fa innahu madhinna, ile inafikiriwa sana almukhalitatu lahum, kupata kuchanganyika na wao, sipo karibu itakuwa na wanaume. Sasa sababu ya kwamba ya mbele inakuwa karibu na wanaume ndio maana ikawa mbaya, na ya wanaume ile ya nyuma kwa sababu iko karibu na wanawake imeambiwa ni mbaya. Maana inaweza kufanya kujichuchua chuchua, si unajua wako kuna mama fulani hapo nyuma, si ndio? Pengine ukatengeneza sala ukawa mpaka takbira zako ukitoa unatetemeka, kwa sababu hapa nyuma kuna mabibie wakujue kwamba shekhe wa kweli kweli waswali uzuri, Inaweza kuja hiyo. Sasa huo ndio ubaya wenyewe, lakini kwetu haipo eti ubaya huo, au vipi? Kwa hiyo ila kwetu haipo, au vipi? Si kuna ukuta pale nyuma akuona nani, au vipi? Ndio akasema sisi hii haitupati sisi, au sio? Piga bonge la ukuta, tadirisha hakuna. Kwa hiyo fitna iwe vipi? Iwe haipo. Haya, tuko pamoja eh? Salatul munfaridi khalfa al-imam, swala ya mwenye kuswali peke yake nyuma ya imamu. Salatul munfarid, mufrad sio munfarid Salatul mufrad, si ndio ilivyowekwa? Sala ya mtu mmoja khalfa safi, nyuma ya safu. Yani wewe umekuja sala inaendelea, safu ishajaa, ukakaa na safu yako wewe umeanzisha safu na ukawa peke yako kule nyuma. Vipi? Anasema man kabbara lisalati, atakayetoa takbira ya sala khalfa safi, nyuma ya safu, thumma dakhalahu, kisha akajichomeka kwenye safu, wa adraka fihi rukua, na akaiwahi rukuu, ma'al imam, pamoja na imamu, sahat salatuhu, sala yake imesihi. Yani umekuja ukaona sasa umeingia msikitini, imamu kesha rukuu. Sasa unakuja wewe ukaanza kufunga sala kule nyuma, kaona tangu nikifika kule kwenye sala kule kwenye safu, imamu atakuwa kesha nyanyuka itidali, kishafanya tena, mimi nitakuwa nishakosa rakaa. Sasa na mimi sitaki nikose. Basi ulipoingia tu pale Allahu Akbar, alafu ukaenda zako tupo na rukuu yako hivi umewahi, alafu unakwenda pu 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 mpaka unaingia kwenye safu. Ukimuwahi imamu katika rukuu, basi sala yako imesi. Tupo jamani? Nairudie. Man kabbara lisalati, yoyote atakayetoa takbira ya sala khalfa safi, ametoa takbira nyuma ya safu, hajaingia kwenye safu huyu bado. Thumma dakhalahu, kisha akaingia safu, wa adraka fihi rukua, na akaiwahi rukuu ma'al imam, pamoja na imamu, sahat salatuhu, swala yake inakuwa sahihi, manake ni rakaa umeipata. Mpaka hapo tuko pamoja? Ushahidi wa hayo, fa an Abi Bakarata, kutoka kwa Abu Bakara, annahu, hakika yeye, intaha ila nabii, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa raki'un, akamkuta Mtume hali ya kuwa yuko katika rukuu. Basi na yeye faraka kabla an yasila ila safu, akarukuu Abu Bakara kabla hajaingia kwenye safu. Maana alihisi mimi nikisubiri nikifika kwenye safu nitakuwa imamu keshanyanyuka nishakosa. Kwa hiyo akaanza wallahu akbar, akaenda za Allahu akarukuu na rukuu karukuu, bado imamu hajanyanyuka. Alafu kwenye rukuu mwenyewe anakwenda zake, kaingia kwenye safu. Tuko pamoja? Faraka kabla an yasila ila safi, akarukuu kabla hajaingia kwenye safu. Basi palipomalizwa sala, fadhukira dhalika linabii, likatajwa hilo kwa Mtume. Yani kenda kwa leo nasema kenda kuchongeleshwa. Ya Rasulallah, Abu Bakarata kaja katuanisha advertise leo ipi?
Kaja kaanza kufunga sala kule nyuma, akarukuu nyuma, alafu akatembea mpaka akaja kuingia kwenye safu. Kenda kuambiwa Mtume jambo hilo. Tuko pamoja? Fakala, Mtume alipoambiwa akasema hivi kumwambia Abubakar. Kwanza alimuombea dua akamwambia, zadakallahu khirsan, akuzidishie Mwenyezi Mungu pupa la kukimbilia kheri. Manake kitendo cha mpaka kwamba umefunga sala kule nyuma halafu ukatembea, yote ni pupa kwamba nakosa kheri nsikose, pupa la kukimbilia kheri. Akuzidishie Allah pupa hilo. Wala taud, lakini usirejee tena siku hilo tonde la mara ya pili tendo hili. Sasa hapa wala taud, asirejee. Asirejee nini? Hapa kuna kila za maulama. Wala taud, wakasema kwanza usirejee tena kuchelewa chelewa. Mambo yako hayo ya kuja siku zote ukaja ukakuta watu kwenye nini? Kwenye rukuu. Wala taud, usirejee tendo lako la kuchelewa kuja kuwakuta watu kwenye nini? Rukuu. Tuko pamoja? Lakini pia wapo waliosema wala taudu maana yake usirejee kule kutembea tembea ndani ya sala, ule mtembea wako wa kuchupa chupa ule pu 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 mpaka ukaenda zako kwenye nini? Sala, usirejee tena jambo hili. Tupo jamani? Yote yamesemekana katika hayo, lakini ala kuli hali, kwa hali yoyote hakuambiwa swala yake vipi airejee kuswali, kwamba haikusi, kuonyesha kwamba swala imefanyaje, imekubalika. Kwa hiyo utakapokwenda kumkuta imamu kwenye rukuu na we ukawahi kurukuu kabla kunyanyuka, manake hiyo rakaa umeipata, unaanza kuhesabu.
Lakini sasa bora uje moja kwa moja,
Sasa utakosa.
kwa sababu mimi naamini kitendo chako ukirukuu kule, ina maana kama hujafika huko kwenye safu, ina maana rakaa hujaipata.
Hiyo yako wewe.
Tuseme ndio
Kilichotakiwa umewahi takbira na umerukuu kabla imamu hajafanyaje,
haja
hajanyanyuka. Ile habari yako kwenye safu yote nao utakwenda ingia wewe mwenyewe, hiyo haimo hiyo. Kama utatembea we la, kama uliwahi kutembea mpaka ukaingia yeye hajanyanyuka, au ulitembea ikishanyanyuka tena, lakini wewe madhal ulirukuu na kabla imamu hajaondoka kwenye nini rukuu.
kwa maana.
Yani na kiwango chenye wanasema ni kiasi ya kwamba mikono yako yamefika wapi? Magotini tu, na ukapata angalau ile subhana moja umeipata. Sasa pengine anahisi mtu yuko kule, pengine safu yenyewe ziko hapo, anatoka kule kutia udhu, si ndio? Mpaka ingia hapa kaikosa rukuu. Kuna wengine mwendo kasi, au sio? Imamu kwa mwendo kasi haipati, lakini akianzia kule anaipata. Lakini ndio kaambiwa la taudu, asirejee hiyo kurukaruka hiyo kuchelewa chelewa na kurukaruka. Sawa jamani, imetiwa nambari wala taud kuna namba chini. Anasema kabla, ndio kila, sio kabla, Kila inasemekana la taudu hii, yani maana yake fi taakhiri almajii, usirejee katika jambo la kuchelewa kuja ila sala, usirejee jambo lako la kuchelewa kuja kwenye sala. Lakini pia wakila inasemekana la taudu hii maana yake la ila dukhulika fi safi, usirejee kule kuingia kwako kwenye safu, wa antaraki, hali ya kuwa umerukuu. Maana alirukuu alafu ndio anaingia kwenye safu kurukuu yake. Kwa hiyo inasemekana hii wala taudu alikatazwa asirejee jambo lake la kurukuu halafu ndio akaingia kwenye safu. Tuko pamoja? Wakila kila nyingine la taud ila itiani ila salati musri'a, usirejee kuja kwenye swala mbio mbio, sababu tumekuja kule kwenye hadithi tulipita, nakumbuka kwamba Mtume anasema idha ukimatis sala fa alaikum bisakinati walwiqar, mnapokemewa sala jilazimisheni upole na utulivu. Wanasema njoni kwenye sala kidogo, la tusri'u, njoni kidogo kidogo, msikimbilie tu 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 tu, msikiti mzima unasikia miguu yako wewe wakimbilia. Kwa hiyo kila nyingine ikasema la ta'udu, manake ila al-itiyani ila salati musri'a, Usije kwenye sala mbio ile prrr, mbio kama alivyokuja yeye. Yote kila inasemekana ni muhtamal, zote hizo ni muhtamal. Hadithi rawahu Ahmad wa Bukhari, imepokewa na Ahmad na Bukhari wa Ibn al-Mundhir na Ibn al-Mundhir wa An-Nasa'i na An-Nasa'i. Wa amma man salla munfarida, ama atakayeswali pekeye, ani safi, nje ya safu, nyuma ya safu, fa innal jamhur, hakika jamhuri ulama yara, wanaona sihata salati, wanaona kwamba hata akiswali peke yake ina si sala yake, lakini ma'al karaha, itasihi pamoja na umakuruhu. Atakayeswali kwenye safu nyuma peke yake, maulama wengi wanaona sala itakubalika, lakini kuna umakuruhu ndani yake. Tupo mpaka hapo. Wakala Ahmad wa Ishaqa, kasema Imam Ahmad na Ishaqa, wa Hammadi na Hammadi, wa Ibn Abi Laila na Ibn Abi Laila, wa Waqi'i na Waqi'i, wal Hasani bin Salih na Hasan bin Salih, wa Nakhai na Nakhai, wa Ibn al-Mundhir, wamesema hivi: man salla rak'atan kamila, atakayeswali raka nzima, khalfa safi, nyuma ya safu peke yake, batal salatuhu, swala yake itabatilika. Yani ulipata raka nzima uko peke yako kwenye nyuma ya safu, sala yako itafanyeje? Itabatilika. Ndio tukasema yule haikubatilika kwa sababu hakuswali raka nzima. Yeye kule nyuma ya safu ni ile rukuu, na ile rukuu hakuwahi kuimaliza, akishachomeka akishaingia kwenye wapi? Kwenye safu. Lakini atakayeswali raka nzima nyuma ya safu, batalat salatuhu. Ushahidi ni nini? Fa an Wabisa, kutoka kwa bana Wabisa anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamtume rehema na amani yake, raa rajulan, alimuona kijana mmoja, yusalli khalfa safi, aswali nyuma ya safu, wahdahu, peke yake. Basi fa amarahu an yuida sala, Mtume alimuamrisha arejee tena kuswali, kuonyesha kwamba swala haikusihi. Aliamrishwa na Mtume arejee kuswali tena. Hadithi rawahu al-khamsa illa an-Nasa'i, imepokewa na imamu watano isipokuwa an-Nasa'i. Wa lafdhu Ahmadi, tamko la Imamu Ahmad limekuja hivi, qala, kasema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume rehma na amani juu yake, arrajuli, kuhusiana na kijana, salla, ambaye kasali, khalfa safi wahdahu, nyuma ya safu peke yake, kakaa kwenye safu peke yake, vipi? Fakala, akasema Mtume, yuidu sala, huyo arejee kuswali, kuonyesha kwamba swala hii itakuwa haikukubalika tena. Wa hasuna hadha alhadithi at-Tirmidhi, akaisema kuwa ni hasan hadithi hii Imamu Tirmidhi. Wa isnadu Ahmad jayidu, na sanadi ya Imamu Ahmad ni jayidi, ni nzuri. Lakini wa Ali pia bin Shaiban anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamtume rehma na amani juu yake, raa rajulan, alimuona kijana mmoja, yusalli khalfa safi, anaswali nyuma ya safu, mauqifun, katika sehemu ya mauqif. Fawakafa Naam. Basi anasema alimuona rajulan yusalli khalfa safi, anasali nyuma ya safu. Sayyidina Ali huyo, anna Rasulullah sallam, hakika Mtume raa rajulan, alimuona kijana yusalli khalfa safi, anaswali nyuma ya safu. Fawakafa, basi Mtume alisimama kwanza, hakwenda zake, alikuwa bila shaka akishasali Mtume alipomwingia na akasimama Mtume, fawakafa hata nsarafa rajul, mpaka akamaliza yule kijana kuswali. Alipomaliza fakala lahu, Mtume akamwambia istakbili salataka, kaikabili tena swala yako. Fasalatuka limunfaridi, sawa Aliambiwa istakbil salataka, nenda kaikabili tena swala yako. Fala salata limunfaridi, kwa sababu akamwambia hakuna sala kwa aliyeswali pekee, khalfa safi, nyuma ya safu. Kwa hiyo karejeshwa. Hadithi hii nayo rawahu Ahmad wa Ibn Majah wal Baihaqi, imepokewa na Ahmad na Ibn Majah na Baihaqi. Qala Ahmad, akasema Imamu Ahmad, hadithun hasanun, hadithi ni hasan. Wakala Ibn Sayyid an-Nasi, akasema na huyo Ibn Sayyid an-Nasi, ruwatuhu thiqatun ma'rufun, Wapokezi wake ni madhubuti, waaminifu, tena maarufuna, wanafahamika. Watamassaka aljamhur, na wamekamatana maulamaa wengi bihadithi Abi Bakara, wamekamatana na ile hadithi ya Abu Bakara. Qalu, wao wakasema liannahu ata bibadhi salati, wakasema kwamba hadithi ile yeye alikubalika sala yake kwa sababu ata bibadhi salati khalfa safi, aliswali baadhi tu ya sala nyuma ya safu. Kwa maana nyuma ya nini? Nakusema baadhi ya sala kwa maana baadhi ya rakaa, si rakaa nzima eh? Walam yaamurhu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na hakuamrishwa na Mtume sallama biiadati, kurejesha sala. Kwa kuwa yeye hakuamrishwa kurejea, ni kwa sababu gani hakuamrishwa? Kwa sababu yeye hakuswali swala nzima kule nyuma, yeye kaswali tu baadhi ya swala, yani baadhi ya, sijui nisemeje, sijui hiyo rakaa haikutimia aliposwali kule nyuma eh? Alifunga sala, kwetu tunaita kufunga sala, lakini kilivyo ni kufungua sala eh? Alifungua sala akarukuu, basi alafu kaingia. Kwa hiyo ni muda mdogo sana ambao aliutumia kuuswalia huku nyuma ya safu, ndio maana hakuamrishwa kurejea. Lakini hawa wao waliamrishwa warejee kwa sababu swala nzima wameiswali wakiwa kule nyuma peke yao. Kwa hiyo fayuhmalu al-amru bil-iada, wakasema itachukuliwa hii amri ya kurejesha kuswali ala jihati nadbi, wakasema itabebwa katika upande wa usunna. Wakasema kwamba si lazima mtu afanye nini, jamhuri yao, si lazima mtu airejee sala ile. Amri Mtume alioamrisha aliwarejee ile ni usunna tu, kwamba sunna inapendezeshwa mtu afanyeje, arejee, lakini si lazima. Mambo ya jamhuri hayo, na tufahamiane jamani eh? Sio kwa kuwa kila jamhuri inakuwa ni hoja, tufahamike vizuri, maana wengine twajua hivyo kwamba tukikuta jamhuri ndiyo kauli msimamo wa kufuata ni jamhuri tu eh? Saa nyingine jamhuri wanaweza wakakaa na msimamo wa jamhuri, lakini ukawa hauna mashiko vizuri kuliko huo msimamo wa ambao si jamhuri. Pamoja na kwamba kikawaida inafahamika hivyo kwamba jamhuri ndio inafuatwa, lakini pia si kwamba yafuatwa, inategemea na kile walichokikamata katika ushahidi. Kwa hiyo hapo wanasema jamhuri wao wanasema kwamba swala wao wanavyoona wao kwamba akiswali swala nzima kule nyuma itakubalika, lakini ma'al karaha, tulipita kule nyuma eh? Itakuwa imekubalika lakini pamoja na umakuruhu. Sasa kwa nini wakaambiwa wale warejee kuswali? Wakasema amri ile ya kuamrishwa kurejea kuswali ni amri ya nadbi, si ya lazima. Tupo, sio amri ya hakika, ni ya majazi, tena majazi yenyewe katika nadbi, kwa sababu kila amri jamani, sio amri si ya ujubi eh? Amri inaweza kwenda katika sehemu hata 15. Inawezekana amri ikawa al-irshad, inawezekana amri ikawa nahi ndani yake, wamkataza mtu lakini wamuamrisha, si ndio? Utamwambia hata kijana wako, unamwambia ushamvalisha, ushamkogesha vizuri, kashavaa nguo, unamwambia haya, sasa chukua tope ipake hiyo nguo yako, si ndio? Si amri hiyo? Lakini amri hiyo kumbe ya katazo au tahdidi, unamtishia kwamba paka uone, ndio maana yake. Au unamwambia kijana katazo vile vile liko hivyo eh? Leo basi usende shule leo. Hii nini? Umemkataza katazo au amri? Katazo eh? Sasa asipokwenda anakuambia si umeniambia baba nsende, au sio? Kwa hiyo sio kila amri lilwujubi, kuna amri linadbi, lilirshadi pia kuna amri linahi pia. Zimekuja amri katika njia nyingi jamani. Kwa hiyo wao wakasema ile kuamrishwa wale kurejea sala, ile amri si ya ujubi, ni ya nadbi, jamhuri eh? Lakini sala inafanyaje? Inasii. Hivi kweli Mtume amtese mtu kumwabudisha mara mbili kweli?
Ndio ile tulipita hadithi moja huku, kama mnakumbuka, mimi nakumbuka sikumbuki mlango gani, sijui ilikujaje. Mtume sallama amekataza kuswaliwa swala mbili katika wakati mmoja. Mnakumbuka hiyo hadithi eh? Alafu akasema hivi, Allah akukatazeni riba, yapokee riba kweli? Hadithi nakumbuka tulipita hiyo. Anasema Allah anakukatazeni riba alafu yakubali riba. Maana hiyo ndio riba eti. Kushaswali isha alafu apiga isha nyingine. Maana yake ndio riba hiyo, nyongeza. Si ndio? Tofauti na ile mtu ambaye alikuja kisha swali huko isha, kakuja hapa kakuta watu wanaswali isha na yeye anatakiwa ingie, ya swali isha mbili, huyu hii anaswali akiwa ni sunna. Ile sio riba eh? Lakini huyu kesha swali isha anaambiwa rudi tena kuswali kwa sababu la salata limunfaridi. Nasema ile amri ilikuwa ya nini? Ya nadbi. Allahu alam. Yawezekana ikawa ni kweli, ikawa jamhuri inapatia, lakini yawezekana ikawa jamhuri hapo ikawa imechemka. Anasema fayuhmalu al-amru bil-i'ada, itachukuliwa ile amri ya kurejesha sala ala jihati nadbi, itachukuliwa katika upande wa nadbi wa usuna, mubalaghatan fil muhafadha, kwa ajili tu ya kufikia mbali katika kuhifadhi, ala ma huwa al-aula, kuhifadhi kitu kilichokuwa bora zaidi. Katika sheria kuna kitu kinaitwa aula na khilafu aula. Sasa kuonyesha kwamba kuswali nyuma ya safu peke yake hii ni khilafu aula, wanasema watu wa sheria, khilafu aula. Sasa ikaja amri ya kwamba rudia kuswali, hii ni kwa ajili ya kuhifadhi lile jambo ambalo ni aula zaidi, ni bora zaidi. Ma huwa aula. Kala al-Kamalu bin al-Hammami, akasema bwana Kamalu bin Hammami, wahamala aimmatuna, wamebeba maimamu wetu hadithu Wabisa, hadithi ya bwana Wabisa ala nadbi, wameibeba kwenye usunna. Wa hadithu Ali bin Shaibani, na ile hadithi Ali bin Shaibani ala nafyi al-kamali, ile ilikuja kusema kwamba la salata, imekuja hakuna swala, si ndio? Ile wakasema imekuja kukanushwa nafyul kamali, ni ukanushwaji wa ukamilifu, lakini si kwamba ndio imekanushwa sala kwamba haipo. La salata manake haikamiliki swala, kwa maana sala itakubalika lakini itakuwa haikukamilika, ina mapungufu. Ile nafi ni nafyul kamali, sio nafyu sala. Tupo? Kwa nini? Liwafika hadithi Abi Bakara, ili tuichukue hivyo ili iendane na hadithi ya Abu Bakara, kwa sababu tukiichukulia kwamba hadithi imekuja kukataza manake swala batili, si ndio? Basi itakuwa inapingana na hadithi ya Abu Bakara. Mbona ya Abu Bakara imekubalika? Tuko pamoja? Zitakuwa inapingana. Sasa ili zisipingane, tuseme kwamba ile iliyokuja kukataa imekataa nafyul kamali tu, imekuja kukanusha ukamilifu kwamba swala kamili inakuwa haipo, lakini swala inakuwa imekubalika, ili ziweze kwenda sambamba na ile Abu Bakara ambayo kaswali pale nyuma akaingia kwenye safu akaombewa dua, lakini akaambiwa usirejee tena siku ya pili jambo hili. Sio inafahamika? Anafanya ijmaa hiyo itakuwa eh? Sasa yawezekana ijmaa hii ikawa ni sahihi, inawezekana ijmaa hii ikawa pia sio. Idh, kwa sababu dhahiruhu, dhahiri yake adamu luzumi al-i'ada, hadithi ile inaonyesha hakuna ulazima wa kurejea sala. Kwa nini? Liadami amrihi biha, kwa sababu Abu Bakara hakumwamrisha. Tuko pamoja? Waman hadhara, na atakayehudhuria kwenye sala, Akakuta sala ndiyo yuko safu imeshajaa, walam yajidu sa'atan, hakupata nafasi fi safi, kwenye safu. Nakuja safu ishajaa na we kuingia mle hamna nafasi ya kuingia kujipenyeza kwenye safu. Wala furjatan, ndio, wala hakuna mwanya, wafanyeje sasa wewe? Fakila, inasemekana yakifu munfarida. Kuna kauli nasema huyo tena itabidi yeye ndio dharura hiyo, asimame huko huko peke yake, ndio itakuwa dharura, sala yake itafanyeje? Itakubalika. Sasa umekuta safu tight, kujipenyeza mle hauwezi kupenyeza. Kuna kila inasema utaswali hapo hapo munfarida, eh? Wayukrahu lahu, na ni makuruhu kwake jadhbu ahadin, kumvuta yoyote. Hiyo kauli moja kwamba aswali tu huko huko nyuma peke yake, na ni makuruhu kumvuta mtu, kumvuta nyuma wakawa pamoja. Maana kuna hadithi moja nasema mvute mtu nyuma katika ile safu, mchomoe aje nyuma akuunge. Sasa kuna kauli sema a makuruhu kufanya hivyo. Wakila, lakini kuna kila nyingine nasema yajdhubu wahida, amvute mmoja wapo minasafi, katika ile safu, lakini umchague kumvuta awe aliman bil hukmi, sio ukajivutia tu. Yule ambaye aijua hukumu, aliyekuwa ajui ukimshika mkono arusha ngumi. Sasa mimi na swali shehe, unaona unanivuta vuta huko, utarusha ngumi huko. Au teke ushuro wa nyuma, wanaita ushuro wenyewe, ushuro geri, au sio? Lakini aliyekuwa ajua hukumu ukimgusa tu yeye anajua kwamba kuna mtu nyuma, ataka nirudi nyuma ni Mungu atarudi. Kwa hiyo utizame yupi hapa ajua hukumu, tena sijui kama utawapata au safu mzima hakuna ajuae, tena utajua wewe, utavuta yoyote ajaliwae,
Kusubiri kitakachotokea.
kitachotokea tena kitakuhusu. Tena ufanye hivyo baada an yukabbira takbira ihram, baada ya kuwa wewe ulishatoa takbira ihram, na unatoa takbira ihram, Allahu akbar, alafu unavuta mtu. Wa yustahabu lilmajdhubi, na pia inasuniwa kwa huyo mvutwaji, lilmajdhubi, mvutwaji inasuniwa na yeye muwafikatuhu, amkubalie, usiwe mbishi, sema mimi ndio nishaka hapo bwana, acha huko tu wewe pale pale, kivuta nawe unakataa tu. Umkubalie, maana naye utoke urudi nyuma umuunge mwenzio. Naam. Taswiyata sufufi wa saddu alfuraj, kuweka safu sawa, wa saddu alfuraj na kuziba mianya. Taswiyatu sufufi, kunyoosha safu au kuweka safu sawa, wa saddu alfuraj na kuziba mianya. Yustahabu, inapendezeshwa lilimam, kwa imamu, an yaabura, aamrishe bitaswiyati sufufi, kuweka safu sawa, wasadul khalal, na kuziba mwanya. Hii kazi ni ya imamu Lakini utakuta maamuma wanafanya hizi kazi si zao. Mwenye kazi hii ni imamu, yeye ndiye mwenye jukumu la kuhakikisha safu zimekaa sawa. Wewe maamuma, kinachokupaswa uje ukae kwenye safu, tena sio na wewe watembea waeka safu sawa huku hiyo kazi si yako. Wewe ni wewe mwenyewe ujiweke sawa wewe mwenyewe, tena sio wewe upite wanyosha safu. Kazi hii ni kwa imamu. Yeye anaweza akapitia safu moja baada ya moja, wala msikasiri, mbona atuchelewesha huyu? Maana ukifanya hivyo unaonekana wachelewesha watu. Wasadul khalal, na kuziba mianya, tena kabla dukhuli fi salat, kabla hajaingia kwenye kuswali anyooshe safu sawa. Ushahidi wa hayo fa an Anas, kutoka kwa Anas, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa mtume yakbilu alaina, akituelekea sisi, biwajhihi, kwa uso wake, kabla an yukabbira, kabla hajatoa takbira, fayakulu, akisema maneno makali sana hivi, tarasu, nyosheni, waatadilu, na kaeni sawa. Tarasu, nyosheni safu zenu, waatadilu, na muweke sawa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Warawaya, na wamepokea wawili hao Bukhari na Muslim, anhu, kutoka kwa huyo huyo Anas anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani yake juu yake amesema, sawu sufufakum, amri hizo jamani, ekeni sawa safu zenu. Fa inna taswiyata safi, kwani kuweka safu sawa, min tamami sala, ni katika kukamilifu wa sala. Wa ani Nu'man bin Bashiri, na kutoka Nu'man bin Bashiri kala amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yusawina fi sufufi, akituweka sawa katika safu, kama yukawimu alkidahi, kama vinavyowekwa sawa vibao, kama yukawimu alkidahi, kama vinavyowekwa sawa nini? Vibao. Kama una vibao vyako unavipanga unavinyoosha, basi ndivyo alivyokuwa akikaa. Si leo imamu anaishia kukaa hapa, kajitahidi kusema tu stau stau, basi yuko mbele hapa, stau sufufakum, akiweka sawa kama anavyoweka sawa vibao alkida au gilasi nasema. Hata ikawa anatuamrisha hivyo mpaka idha dhanna, alipohisi an kad akhadna dhalika, ya kwamba tumeshalishika hilo, anhu, jambo hilo, alipohisi kwamba hawa weshaelewa, kwa aliwaamrisha hicho mpaka masahaba wakawa sasa Mtume kila siku akitizama safu akuta watu washaika sawa, maana kajua sasa weshakuwa tayari weshaelekea. Na utajua kwa maana yake utafikia wakati kwamba sasa wewe ukija ukitizama safu wakuta tena hata hutoi amri tena. Ukija ukiangalia kuta kitu kiko bomba, ukizama hii bomba, unajua sasa wesha akhadna, maana yake weshalielewa jambo la kuweka safu sawa. Tupo pamoja? Bas alipohisi hivyo, kad akhadna dhalika anhu wafakihna, na tumeshaelewa, ndio akbala dhata yaumin, basi akawa tena hapitii tena kwenye safu, ikawa akbala dhata yaumin, akaelekea siku moja, yaumun dhata yaumin, siku moja, wajhahu, akaelekeza uso wake kutizama. Alipotizama, idha rajulun, tahamaki, anamuona kijana mmoja, muntabidhu bisadrihi, kimechomoza kifua chake. Muntabidhu, kimechomoza, sadrihi, kifua chake kimechomoza mbele hivi. Maana si safu yetu miguu tu ndio safu yetu si kumbe sio miguu tu, mpaka hivi vifua. Manake almanqab bil manqab, bega kwa bega likae sawa sawa. Sasa kuja kutizama Mtume siku kuelekea uso wake nyuma, anaangalia, anamkuta kijana bega lake limefanyaje, kifua chake sadrihi kimetokeza mbele. Fakala, akasema Mtume, la tusawwunna sufufakum, katumia taukidi mbili wallahi mutaeka sawa safu zenu, au kama hamkufanya hivyo kitachotokea ni nini? La yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, atazitofautisha Allah baina ya dhati zenu, mtakuwa hamufahamiani. Hilo ndio agizo la Mtume. Mtakapokuwa hamkai safu sawa, la yukhalifanna Allah baina wujuhikum, Allah atazitofautisha dhati zenu, kwa maana hamtokuwa Waislamu wenye kufahamiana. Kwa hiyo yawezekana sisi leo Waislamu hatufahamiani kwa sababu hiyo, maana si hili tatizo kwetu lipo. Wallahi kuna watu bwana, ukisogeza mguu ukimsogezea wake arudisha. Yako maeneo hayo. Tena akitoka hapo ana shutuma nyingi. Sasa tena bwana msikiti ule bwana, swala gani kukanyagana kanyagana? Maana anaona mkanyaga kanyaga. Wanasema swala ya kukanyagana kanyagana bwana, wameona wapi? Ukisogeza mguu naye anaondosha. Basi ni sababu ya kutoku kufahamiana. Hadithi rawahu al-khamsa wa sahahu Tirmidhi wa Tirmidhi wa rawa Ahmad wa Tabarani, amesapokea Imamu Ahmad na Tabarani bisanadin, kwa mategemezi la ba'sa bihi, Ambayo hayana ubaya ndani yake. An Abi Umama, kwa Abu Umama qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema sawu sufufakum, ekeni sawa safu zenu, wa khadhu, na linganisheni baina manakibikum, kati ya mabega yenu pia yawe sawa sawa. Khadhu linu fi aidi ikhwanikum, regezeni katika mikono ya wenzenu. Kuregeza mikono, maana ndio ile mwenzako akiweka kibega sawa sawa na wewe, na wewe kiweke sio na wewe nini unakichomoza hivi. Baina aidikum wasuddul khalala, zibeni mianya. Kwa nini? Fa inna shaitana, kwani shetani mkiacha mianya, yadkhulu fima bainakum, anaingia kati yenu, bimanzilati alkhadhfi, kama anavyoingia khadhfi, kibuzi kidogo. Khadhfi ni kibuzi kidogo Auladu dhani sighari Kama kinavyopenya kibuzi kidogo, shetani kinapenya penya mkiacha mwanya, japo kama hamuoni, lakini anafanya kazi. Hadithi rawahu Abu Daudi wa Nasai wal Baihaqi. An Anasi, kutoka kwa Anasi, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mtume kasema, atimmu safu almuqaddam, kwanza kamilisheni safu ya mbele kabla kupanga safu nyingine. Thumma alladhi yalihi, kisha mtapanga ile, mtatimiza ile ifuatayo. Fama kana min naqsi, kama kutakuwa na mapungufu, basi faliyakun min safi almuakhar, mapungufu yapatikane kwenye safu ya nyuma. Lakini unaweza ukaja ukakuta leo safu ya mbele haijatimia, watu washapanga safu nyingine, na hiyo nyingine haijatimia, ishaanza nyingine. Ndivyo upangaji watu safu. Kama kuna mapungufu, mapungufu yapatikane safu ya nyuma. Kwa hiyo watu wakija wajaze mbele, wajaze mbele, mapungufu yapatikane nyuma. Sawa. Warawa al-Bazzar, akapokea Imam Bazzari bisanadin hasan, kwa mategemezi hasan, an Ibn Umar qala, amesema ma min khatwatin, hakuna hatua yoyote a'dham ajra, yenye malipo makubwa, min khatwatin, kuliko ile hatua mashaha aliyoitembea rajulu, mtu, ila furja, kwenda katika mwanya, fi safi, katika safu, fasaddaha, akauziba mwanya huo. Yani kuna hatua ambayo ina malipo bora kuliko ile hatua mtu anayoitembea kwenda kwenye mwanya wa safu kuuziba. Yani uko safu ya nyuma, ukaona mbele safu ya mbele kuna mwanya, ukapiga hatua kuziba. Hiyo hatua hiyo ina malipo makubwa sana kuliko wewe naye kuendelea kubakia pale pale nyuma tu, wakati unaona kwamba safu ya mbele yako kuna mwanya bado mtu aingia. Tuko pamoja? Warawa an-Nasai, akapokea An-Nasai wal Hakim wa Ibn Khuzaima anhu, kutoka kwake, qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, man wasala safa, yoyote atakayeunga safu, wasalahu Allahu, ataunganishiwa na yeye mambo yake na Allah. Lakini wa man qata'a safa, atakayekata safu, qata'ahu Allahu, atakatwa na mambo yake na Allah na yeye. Jamani, maapizo makubwa hayo. Warawa aljamaa, wakapokea kundi la maulama wa hadithi, ila al-Bukhari wa Tirmidhi, isipokuwa Bukhari na Tirmidhi. Hadithi an Jabir bin Samura, kutoka Jabir bin Samura kala, amesema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitoka kuja kwetu Mtume rehema na amani yake, fakala, akasema ala tasufuna, kwa nini hamupangi safu kama tasufu almalaika, kama wanavyopanga safu malaika inda rabbiha, kwa Mola wao. Fakulna, tukauliza tukasema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, kaifa tasufu almalaikatu, wapanga vipi hao malaika safu inda rabbiha, kwa Mola wao? Qala, mtume akasema, wenzenu wanapanga hivi, yatimuna safu alawwal, wanakamilisha safu ya kwanza, wayatarasuna, na wananyoosha fi safi, safu zao. Na nyie pangeni hivyo. Inshallah tuweke hapo, wallahu aalam. Tutakuja kuondokea atarghibu fi safi alawwal wa mayamin as-sufuf.